Tabora, karibu Toronto.
Mimi wakati tunapata uhuru nilikuwa nimemaliza darasa la 12. Kabla ya uhuru tulikuwa na shule za ubaguzi. Kulikuwa na shule za wazungu, kulikuwa na shule za Wahindi, kulikuwa na shule za Waarabu, kulikuwa na shule za watoto wa Kitemi. Mimi nimesoma katika shule za Wahindi nikiwa Mwafrika mmoja tu katika watoto 800. Hata kusali Kihindi, prapawantaria mi chiwana chiwanaro, yaani unasema mambo mengi. Mwalimu aliweza kuachana na hizo.
Watu wao wanajiuliza Igunga kuna nini? Maendeleo makubwa yanatokea wapi? Uunganishaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi, umeme, maji. Kweli tumekuwa na spidi nzuri na tumekimbia sana hapa katikati kuleta maendeleo kwa wananchi. Hilo ni jambo la kuipongeza serikali, lakini naomba zile gharama za uunganishaji wa maji, wa umeme, tunaomba ziwe gharama, ziendelee kuwa gharama ambazo kila mwananchi atamudu.
Mimi nirudi tu kwa kusema miaka 61 ya uhuru wa Tanzania kuna mambo mengi tumefanya. Basi turudi kwenye Igunga tukisema tulikuwa na shule 8 za msingi, sasa tuna shule 146. Hii ni la kujipongeza. Hatukuwa na umeme huko nyuma, lakini sasa hivi tunaambia zimebaki vijiji si 70 si ngapi katika wilaya nzima, vijiji vyote hivyo 35 vimebaki. Tanzania imetoka mbali na inaifanya heshima kubwa kwa nchi hii. Viongozi wote waliopita wilaya ya Igunga, kila mmoja amefanya kwa wakati wake na jambo lake lote lenye maana ya maendeleo. Igunga ni wilaya ambayo ilikuwa kame kuliko wilaya zote. Leo tunakunywa maji ya Mwanza wakati Misungwi pale wengine hawajanywa. Tumshukuru sana rais wa sasa ambaye anasema kazi iendelee, anaendeleza ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na sasa anaendeleza kufanya hayo.
Ndugu zangu wapendwa, zahanati zilikuwa hazipo kama tulivyokuwa tunaona pale. Ilikuwa shida, watu wakitaka kujifungua kule kijijini ni tabu, walikuwa wanajifungulia huko huko. Lakini leo ni rahisi sana, kila kijiji unakuta karibu kuna zahanati, watu wanajifungua salama, kina mama kwa utaratibu ambao wa uangalizi na wakunga.
Pamoja na mafanikio tulio nayo, zipo changamoto, na sisi kama viongozi au wasimamizi wa sekta hizi mbalimbali, tunapoletewa changamoto tuwe tayari kuzipokea na tuwe tayari kuzifanyia kazi na hatimaye kwenda kutoa mrejesho wa yale maboresho ambayo tumeyafanya, ili wananchi waone haya mafanikio tunayoyasema. Na sisi tunapotaka kwenda kutoa mrejesho kwa jamii, nayo pia tuweze kupewa ushirikiano, kwa maana kwamba wakati mwingine yapo mazuri ambayo tunataka kuwaambia wananchi, lakini unapoenda kuwaita kutaka kutoa huo mrejesho hupati ushirikiano. Tunayo nafasi ya kuweza kuyasema haya mambo yetu tukiwa sisi wenyewe huku na tukapata ufumbuzi wa hizo changamoto. Tupokee yale tunayopewa, lakini na sisi tunapotaka kwenda kutoa mrejesho tupate ushirikiano, ili mwisho wa siku kuwe na two-way communication ambayo itatusaidia kuweza kupiga hatua mbele zaidi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.